Hii tafsiri ya neema nataka watu waielewe vizuri. Neema haiko determined na matendo. Yaani neema haiji kulingana na matendo ya mtu anayoyatenda. Neema, it is unmerited favor. Unmerited favor ni tunuku ambayo anapata mtu pasipo kustahili. Sasa tuangalie habari za ushindi na utawala. Labda tu tukumbushane neno hili, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, ambalo tumelisoma katika masomo yaliyotangulia, ila turudie tu ili tuweze kuielewa maana ya somo hili, ushindi na utawala. Neno linasema, na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza, kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Sote tunatambua Yesu ndiye aliyetoka katika uzao wa Yuda. Sasa kama Yuda ndiye aliyeshinda na maandiko yalitangulia kusema kwake atatoka mtawala, bila shaka huyo mtawala ndiye Kristo. Na kwa kuwa sisi nasi tumempokea Kristo, inafaa zaidi tukiutambua utawala wetu ambao ahadi yake imetoka kwa Yuda aliye baba. Mungu alipomuumba mtu wakati ule, aliviweka vitu vyote chini yake ili avitawale. Na utawala ule ulikuwa ni pasipo ushindani, kwani tunakumbuka kwamba hapakuwa na adui wala vita haikuwepo. Hapakuwa na amri wala mamlaka, kwa maana utawala ulikuwa ni wa mmoja tu ambaye ni Mungu aliyeviumba vitu vyote. Na vyote vilivyoumbwa hapa ulimwenguni viliumbiwa kutii sauti ya mwanadamu, kama jinsi Mungu alivyomuumba Adamu kutii sauti ya Mungu. Wakati Mungu amestarehe na kuifurahia kazi yake njema aliyoifanya na utukufu wake ulio mkuu, huku akivitawala viumbe vyote vilivyopo mbinguni na duniani, Shetani alijiinua ili apate kuwa juu ya Mungu na kutawala viumbe ambavyo hakuviumba yeye, lakini hakufanikiwa katika kusudi lake. Ndipo pakatokea vita mbinguni, kama ninavyo maandiko katika Ufunuo 12:7 mpaka 10, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu. Zingatia huu mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Katika mapambano hayo, Shetani pamoja na malaika zake walishindwa, wakatupwa chini, pakawa shangwe mbinguni. Lakini ilisikika sauti ya ole ikija katika viumbe vilivyopo chini ikisema hivi, Ufunuo 12:12b anasema, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Baada ya Mikaeli na malaika zake kupambana na yule Lusifa na jeshi lake wakashinda, ndipo maandiko yanasema kumekuwa na wokovu, nguvu, ufalme na mamlaka. Okay, kama ni hivyo, ni ushindi unaanza, ndipo utawala unafuata. Pasipo kushinda hapana utawala. Narudia tena. Kama ni hivyo, ni ushindi unaanza, ndipo utawala unafuata. Pasipo kushinda hapana utawala. Mfano tu wa kibinadamu, kama Rais Magufuli asingeshinda katika kura, asingetawala. Kwa hiyo alianza kwanza kushinda, ndipo akachukua utawala. Hii ndio sababu ambayo amenenewa Yuda kuwa ameshinda na kwake atatokea mtawala. Ajapo huyo mtawala haji akiwa mtupu, bali anatuletea mambo hayo manne ambayo yanapatikana baada ya kushinda. Tumeyaona: wokovu, ufalme na Mungu na nguvu na mamlaka. Ndio mambo ambayo huyo mtawala ajapo anatuletea hayo mambo, nayo yanakaa kwetu. Lakini imenenwa katika maandiko, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye aliviumba viumbe vingine mbinguni na vingine katika nchi. Yeye aliyeasi hakuasi katika nchi, aliasi katika mbingu. Na hao waliopambana hata wokovu ukapatikana hawakuwa ni wale waliowekwa katika nchi, bali ni wale walio mbinguni, yaani malaika. Kama ni hivyo, waishio katika nchi wana mtawala mmoja tu ambaye ni Mungu, na viumbe vyote ni shwari. Yaani, tunaposema aliziumba mbingu na nchi, tumeona vita ilianza katika mbingu. Na kwa sababu vita ilipigana katika mbingu, waliopambana ni malaika. Wale walioasi pamoja na malaika wa Mungu ndio wakapambana. Kwa hiyo twaweza kusema nchi au hapa chini duniani bado ni shwari, kwa sababu hatuoni kama kuna vita. Kama ni shwari, na tukiri kwamba bado kwetu sisi mtawala ni huyu mmoja. Ukiendelea kufuatilia katika kitabu cha Mwanzo, utaona kwamba Mungu aliviweka vitu vyote chini ya mwanadamu, naye ni Adamu, ili avitawale. Tena ilikuwa ni pasipo vita wala ushindani. Basi ile sauti ya ole iliyotolewa kwa viumbe vya nchi na bahari tuliyoisikia ikinenwa kule juu, ilikuwa ikimtahadharisha mwanadamu kuendelea kuitii sauti ya Mungu ili utawala aliopewa usije ukaingiliwa. Kwani Mungu alitangulia kuona yajayo mbele. Alitambua kuwa yule aliyetupwa hana mahali pa kwenda, maana Mungu alimseta mpaka pande za chini za shimo. Ukisoma Isaya 14:15 anasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Na kwa kuwa Ibilisi ni roho mwenye namna ya malaika, hapo alipotupwa hakufa, maana tunajua ya kuwa roho haifi, hilo tunalitambua. Bali alitafuta namna ya kupenya katika ile bustani apate kumdanganya mwanadamu. Akatia ujuzi wake wa mema na mabaya ndani ya nyoka. Ndiyo ile hali aliyonenewa nyoka kuwa alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Kwa maana nyingine ni utashi au uwezo wa kutambua jema na baya. Kwani yeye mwenyewe kabla ya kuasi, huyo Ibilisi, kabla ya kuasi aliona mema, akayajua mema. Alipoasi aliadhibiwa, akayajua mabaya. Kwa hiyo hapo anaposema kwamba nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote, ni fumbo hilo. Uelevu maana yake utashi, uwezo wa kutambua jema na baya. Kwa Kwa hiyo alichokifanya Ibilisi ni kutia ule utashi ndani ya yule kiumbe, kwa sababu hawezi yeye mwenyewe kuja kuonekana isipokuwa anatenda kazi na ile roho yake ili apate nafasi ya yeye kuingia sasa duniani. Kumbuka hapa tunaposema amesetwa chini shimoni, anatafuta namna ya kuingia ili kutawala. Mungu alimwagiza Adamu kusema, matunda ya mti wa katikati msile, kwa maana alijua kuwa adui anangoja mahali pale ili apate kuwadanganya na kupandikiza uasi ndani yao. Adamu alipoitii sauti ya Ibilisi alitenda dhambi. Ndivyo ilivyo hata sasa, mtu asiyemtii Mungu anatenda dhambi. Ile tu hali ya kutokutii unayoambiwa na Mungu, umetenda dhambi. Hata hivyo, kumbuka ile dhambi haikuanzwa na wao, kwa maana anasema katika Warumi 5:12, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Kule kusema iliingia ulimwenguni anamaanisha kuwa ilitoka sehemu fulani, ilipopata nafasi kwa ule udanganyifu ikaingia kwa mwanadamu. Sijui kama ninaeleweka. Anaposema iliingia ni tofauti na anaposema ilianza. Ndio maana anasema dhambi haikuanzwa na mwanadamu, haikuanzwa na Adamu na Eva, bali iliingia ikapata nafasi. Ilipopata nafasi, nao wanadamu ndipo wakatenda dhambi, Adamu na Eva ndipo wakatenda dhambi. Sasa kama iliingia, basi tunatambua kwamba ilitoka sehemu fulani ikaingia. Na baada ya kuwa imeingia, hapo ndipo pakawa mlango wa shetani kuingia duniani, yaani ile dhambi. Kwa hiyo pasipo ile dhambi mpaka sasa, humkini shetani angekuwa shimoni bado anasubiri ile hukumu aliyowekewa. Kwa maana tunatambua kwamba jehanamu ya moto iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, sio wanadamu. Ndio maana Mungu alipomtupa alimseta mpaka chini, pande za chini za shimo, ili asije akavuruga wanadamu. Na Mungu akampa agizo Adamu kwamba fanya 1, 2, 3. Lile agizo lilikuwa linamlinda Adamu. Lakini Adamu alipokiuka lile agizo, Adamu na Eva walipokiuka lile agizo, shetani akapata nafasi ya kuingia. Na alipoingia sasa, na utawala ulibatilishwa. Hapo naomba unielewe vizuri. Nimesema kwamba Mungu alipomuumba Adamu na Eva hapa, alivikabidhi vyote chini yake ili avitawale. Maandiko yamenena wazi. Ibilisi alipopata nafasi ya kuingia, ule utawala ulibatilishwa, na vile vyote vilivyowekwa chini ya mwanadamu ili atawale vilichukuliwa mateka. Ndipo mapambano yalipoanza duniani, kwa maana falme mbili zinashindana duniani kama zilivyoshindana mbinguni, na nchi nayo sio shwari tena. Yaani tumeona kwamba mapambano yalifanyika mbinguni, pakawa wokovu na utawala, pakawa pia na falme na nguvu. Huku kwetu kulikuwa shwari kama nilivyotangulia kusema, lakini alipopata nafasi ya kuingia huyu adui, mapambano yakafanyika. Kwa hiyo kama ilivyokuwa mbinguni na duniani, mapambano yakaanza. Na kwa kuwa mapambano yameshaingia duniani, tunakuja kutambua kwamba falme mbili tayari zinashindana duniani. Na kama falme mbili zinashindana, lazima tuone kwamba mmoja ameshinda. Mmoja atakaposhinda, ndipo tukiri kama malaika walivyokiri kusema sasa pamekuwa wokovu na mamlaka na ufalme na nguvu. Iko hivi. Yale mapambano yalipopambana, mmoja akashinda, wakasema kumekuwa wokovu na ufalme na nguvu na mamlaka kule mbinguni. Na hapa sharti falme hizo mbili zipambane, na moja itakaposhinda, sisi pia tutakiri hapo ulimwenguni kwamba sasa kumekuwa wokovu, ufalme na nguvu na mamlaka ya Kristo wake hapa duniani.
Ndiyo maana ukisoma katika Mathayo, Yesu alipowafundisha kuomba alisema kwamba ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni. Kuna siri juu ya lile neno. Yaani kwa kuwa ufalme wa Mungu ulipatikana kule baada ya kupambana na yule adui akashindwa na kutupwa, tunahitaji pia ule ufalme uje na hapa baada ya kuwa mapambano yamefanyika na hapa, alafu yule aliyepambana kwa ajili yetu awe ameshinda. Kuanzia hapo, kama nilivyosema, kuanzia hapo palihitajika Kristo aje na utawala wa mbinguni ili vitu vyote ambavyo kupitia dhambi adui amepata nafasi ya kuviteka na kutawala, kupitia Kristo kwa kuiondoa ile dhambi iliyoleta umateka, vitu vyote vitiishwe chini yake, ili Mungu awe yote katika yote. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 28 anasema, basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Kama ni hivyo, unaweza ukakubali kwamba shetani alipopata nafasi, vitu vyote vilikuwa chini ya adui. Palihitaji Kristo aje ili apambane vile vitu vyote viwe chini ya mwanadamu ambaye amewekwa na Mungu. Vikisha kuwa chini ya mwanadamu, ndipo mwanadamu naye awe chini ya Mungu. Mwanadamu pekee ambaye amekuja ili vitu vyote viwe chini yake, kwa sababu mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo tulishindwa. Amekuja Kristo ambaye ameumbwa kwa neno ili vitu vyote viwe chini yake. Vikisha kuwa chini yake, nasi tuwe pamoja naye. Kwa hiyo tunapokuwa naye na sisi tunahesabu kwamba vitu vyote vimewekwa chini yetu, ndipo sisi nasi tuwe chini ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine ninaweza kusema kuachilia utawala uchukuliwe na adui kumefanya sisi nasi tuwe chini ya adui, kwa sababu vile ambavyo vimewekwa chini yetu ili kuvipata ni lazima tuvipate kwa nani? Kwa adui. Kama tunavipata kwa adui, sisi tuko chini ya adui. Ni sharti vile vitu viwe chini yetu ili sisi tuwe chini ya Mungu, sio adui. Kuanzia Adamu mpaka Nuhu, Shetani alitia uasi kwa mwanadamu ili watu washindane na Mungu. Lakini Mungu alikana, akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hiyo iko katika Mwanzo 6 mstari wa 3. Basi hata huyo Nuhu, maandiko yanena wazi kuwa alipata neema. Ndiyo, alipata neema. Ndiye aliyepona peke yake na vizazi vyake. Anasema hivi katika Mwanzo 6:8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kama ni kwa neema, haikuwa kwa matendo, ambayo pengine katika hiyo twaweza kusema Nuhu alimpendeza Mungu, vinginevyo naye alistahili kuangamia. Kama umefuatilia nyaraka za Paulo, anasema kitu chochote ambacho tumekipata kwa neema hakiwi kwa matendo. Ina maana kwamba Nuhu naye alistahili kuangamia kwa sababu wanadamu wote walitenda dhambi, isipokuwa neema ndio iliyomwokoa Nuhu na kizazi chake. Hii tafsiri ya neema nataka watu waielewe vizuri. Neema haiko determined na matendo. Yaani neema haiji kulingana na matendo ya mtu anayoyatenda. Neema, it is unmerited favor. Unmerited favor ni tunuku ambayo anapata mtu pasipo kustahili. Ndicho alichopata Nuhu. Wakati wa Nuhu, baada ya gharika, Mungu alitawala, lakini hakutawala kupitia watu wote, bali alijichagulia wale aliowataka yeye mwenyewe na kujifunua kwao ili adhihirishe mamlaka yake, ijapokuwa haikubaki kwa mwanadamu, bali alikuwa nayo yeye mwenyewe Mungu. Alipoondoka aliondoka nayo, aliposhuka alishuka nayo. Kwa hiyo walipoliita jina la Bwana, Mungu alisikia na kushuka na kuwashindia dhidi ya yule adui. Lakini kwa kuwa ndani yao kulikuwa na dhambi na hapana mtu wa kuiondoa, Mungu hakukaa ndani yao. Maana kama Mungu angekaa ndani yao, kwa kuwa hao wanaishi duniani, tungesema kumekuwa na mamlaka duniani. Lakini twawezaje kusema hivyo ikiwa mamlaka ipo kwa Mungu mwenyewe wala haibaki kwa wanadamu? The fact is, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa bado hajaja mwenye kuturejeshea ile mamlaka, lazima tukiri kwamba tokea hapo mwanadamu alikuwa hana mamlaka, lakini alipoitwa Mungu, Mungu alishuka na mamlaka yake akatenda kazi. Alipotenda kazi aliondoka, ile mamlaka haikubaki hapa duniani, isipokuwa alijichagulia watu wachache. Katika hao alionyesha utukufu wake na uwezo wake. Watu hao Mungu wala hakutaka waone mauti, Eliya na Henoko. Najua kipengele hiki kinaweza kuwa ni kigumu kuelewa, yani ipo hivi. Kama unaweza kukumbuka, wana wa Israeli waliongozwa na nguzo ya moto. Ile nguzo ilipokuwa inafika inasimama usiku, na wao wanaweka kituo. Mchana waliongozwa na wingu. Lile wingu lilipokuwa linaenda linasimama, na wao wanaweka kituo. Ina maana Mungu yuko juu, anaoperate na mamlaka yake, anaoperate yeye mwenyewe kwa wanadamu. Ile nguvu haikuwa ndani ya watu, wala mamlaka haikuwa ndani ya watu. Ilikuwa inasubiri mtu ambaye atakuja ashinde, kama Mikaeli na malaika zake waliposhinda mbinguni. Kwa hiyo ilikuwa inasubiri mtu atakapokuja duniani naye ashinde. Akishashinda ndipo mamlaka iwe ndani ya mwanadamu. Hapo ina maana mwanadamu anaweza katamka neno lolote likawa, kwa sababu anayo mamlaka. Lakini bila hivyo mwanadamu hana mamlaka, inabidi amtegemee Mungu aliye juu. Ndiyo maana ya lile neno ambalo narudia tena kulisema, ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Kwa sababu hapo Yesu aliwafundisha, kumbuka, kwa sababu alikuwa hawajui kuomba na Yesu alikuwa bado hajatoa ile mamlaka, yani bado hajafa ili kwenda kuitoa ile mamlaka. Lakini baada ya kuwa tayari ameitoa ile mamlaka, tutaendelea kuangalia mbele ilikuwaje. Nataka utambue mamlaka iliyopo ndani yako sio ya kawaida. Baada ya kusema hayo, tupate hii fununu. Kinachofanya vita ni dhambi. Na kwa hiyo Ibilisi amekuwa na mamlaka ili awaburuze wanadamu atakavyo kwa lile kosa la mtu mmoja, naye ni Adamu. Na kwa sababu hiyo baba zetu, hata ijapokuwa walipewa sheria nyingi kwa kusudi la kuwafanya wao wasimkose Mungu, bado walianguka katika sheria hizo hizo na kuangamizwa, kwa maana hapakutokea mtu awaye yote aliyeshindana na dhambi wakati huo hata akashinda na kumfanya mwanadamu awe na mamlaka duniani. Hata hapo napo unaweza ukakumbuka neno moja. Nikukumbushe. Ni waraka kwa Waebrania sura ya 8 mstari wa 8, anasema, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, Nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao na wao watakuwa watu wangu. Hapo maandiko yanatuambia kwa habari ya agano atakalofanya na nyumba ya Yuda, ambaye ndio tunazichambua habari zake za ushindi na utawala. Anasema kipindi kile aliwapa sheria, lakini hawakudumu katika hizo. Na tukumbuke tu neno moja, sheria walizopewa kipindi kile zilikuwa katika mbao, hazikuandikwa katika mioyo. Kama zilikuwa katika mbao, hazikuwa katika mioyo, na zile sheria ndizo zilizowapa wao kushinda. Kasome katika Wafalme. Wafalme, ukisoma Wafalme wa kwanza na wa pili, utaona namna ambavyo lile sanduku la agano ambalo ndani yake kulikuwa na mikate ya uonyesho, kukawekwa na hizo mbao za sheria, ndilo lililokuwa likiwapa ushindi. Wafilisti walipotambua kwamba sanduku la agano liko mahali fulani, waliogopa sana. Walipambana na Israeli, hawakuweza, mpaka walipofanya njama ya kwenda kuwapokonya sanduku la agano, wakaenda wakaiba sanduku la agano wakakaa nalo. Hiyo ndio njia iliyowapa kushinda Wafilisti, kwa sababu Mungu alijidhihirisha na kujitukuza kupitia sanduku la agano, sio ndani ya mtu. Ni kama vile tunavyokumbuka kwenye bahari ya Shamu, kupitia ile fimbo aliponyosha ndipo bahari ya Shamu ikagawanyika. Hivi unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu bado ule utawala haujarejeshwa duniani, unatakiwa urejeshwe ili mwanadamu atawale. Na ndiyo maana anasema ya kwamba nitaziandika sheria zangu katika nia zao na katika mioyo nitatembea nao, ikiwa ina maana kwamba kuna wakati ambapo zile na sheria, tunakumbuka sheria ziko mbili tu. Sheria ziko mbili tukiachana na visheria sheria vyake vya ndani. Yaani sheria, ukisoma kwenye nyaraka za Mtume Paulo, kuna sheria ya imani na sheria ya Torati. Kwa hiyo ile sheria ya Torati haikuwa ndani ya mioyo, lakini Mungu anaahidi kuiweka sheria ya imani ambayo ndio Kristo ndani ya mioyo na katika nia zao ili atembee pamoja nao. Sasa ni dhahiri ya kwamba mamlaka pia itakuwa ndani ya mtu, atatembea nayo. Yaani mimi nitakuwa ninatembea na ile mamlaka. Wana wa Israeli walipoacha sanduku la agano wakaenda somewhere bila lile sanduku la agano, walishindwa mpaka walipoenda kulitoa lile sanduku la agano na kulirejesha pale. Tunakumbuka mtu mwingine ambaye sanduku la agano lilipotaka kuanguka akataka kulinyanyua, Mungu akampiga. Sijui ni kwa nini. Hiyo inadhihirisha nguvu iliyokuwemo ndani ya sanduku la agano ambalo ni zile sheria na ile mikate ya onyesho na ile fimbo ya Haruni. Nguvu ya jinsi ile ile inahaidiwa kuingia ndani yetu sisi, ili kwa mamlaka ile ile na kwa nguvu ile ile tukitembea adui watuogope, kwa sababu ile mamlaka ipo ndani yenye kuleta ushindi, kama jinsi sanduku la agano lilivyowapa wale watu ushindi. Ila tofauti ni hii, walishindana wao katika ulimwengu wa nyama, lakini vita vyetu sisi tunashindana katika ulimwengu wa roho. Na kushinda kwetu sisi ni kupitia hiyo imani ya Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana ikisema kwamba na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na sasa ni dhahiri sana tukisema ahadi iliponenwa isemayo Yuda ndiye aliyeshinda na kwake atatokea mtawala, alikuwa akizungumzia Kristo ambaye kuja kwake hakuja ili kushindana na shetani, bali alikuja ili kushindana na dhambi, kama Bwana anenavyo katika Waebrania 12:3-4, anasema maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Umeona neno hilo?
Yesu hakuja kushindana na shetani. Hakuja kushindana na shetani, narudia. Yesu alikuja kushindana na dhambi, hali akijua kwamba akishaishinda dhambi shetani hana nguvu tena, kwa sababu kilichompa mlango shetani kutawala ni ile dhambi ambayo Adamu alipokea baada ya kuwa imeingia ndani ya bustani ya Eden. Yesu akishashindana na ile akaiondoa, shetani hana tena utawala, kwa sababu ule mlango wake umefungwa, hawezi. Na hili ndilo linatokea ndani yetu. Unadhani ni kwa nini bado watu wanatawaliwa na shetani? Ni kwa sababu bado ule mlango uko wazi. Wanakiri ya kwamba wameokoka, lakini wana vijimambo wanavifanya kwa siri. Sasa unayemdanganya ni nani? Kwa sababu shetani anapokupiga na kupiga wewe, sio mimi. Anakupata wewe, sio mchungaji wako. Anakupata wewe, sio mzazi wako. Kwa hiyo dhambi unayoitenda imefungua mlango wa ibilisi akutese wewe mwenyewe. Unaweza ukakiri ya kwamba umetubu, umeokoka mbele ya mwanadamu yeyote, lakini kama hujaokoka vizuri ndani, sio kwamba unauthibitisha wokovu mbele ya mtu, unajitesa wewe mwenyewe. Lakini Yesu anapokuwa amekuja amekaa ndani pap, na ile sheria yake sasa ndio inakuwa inaandikwa, yani kile kitendo cha yeye kukaa moyoni, maana yeye ndio sheria, ndio inakuwa imeandikwa katika moyo wako, unatembea naye katika nia yako, unatembea naye, mamlaka ile imekaa kwako. Lolote utakalolinena adui hana nguvu, kwa sababu ule mlango umeshafungwa wa dhambi, umefungwa. Imetupasa kumwangalia Yesu ambaye ndiye mwanadamu pekee aliyefanya vita hata kumwaga damu akishindana na dhambi zetu. Naye aliwahurumia hata ndugu zetu walioshindwa na dhambi wakati ule wa Nuhu, akawaendea ili kuwaondoa katika vifungo vya kuonewa vya yule Ibilisi. Hivi unatambua hilo? Na hapo ndipo tunathibitisha, maana kama wangekuwa na mamlaka na uwezo na kushinda, hapakuwa na haja ya Yesu kuwaondoa vifungoni wale ndugu zetu waliokufa kipindi cha Nuhu. Tangu kipindi cha Nuhu hapakuwa na haja. Hebu tazama Petro wa kwanza sura ya 3:18 mpaka 20, anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane, waliokoka kwa maji. Hili neno likihubiriwa, kuna watu huwa wanakana kwamba Yesu alipokufa siku ile akashuka kule chini. Yaani sio kwamba maandiko tu yamesema, kuna kazi zilikuwa zinafanyika siku ya kwanza, kuna kazi ilifanyika siku ya pili, kuna kazi ilifanyika siku ya tatu. Alipofufuka alikuwa ameshamaliza kazi yake yote kuzimu. Na hapa anaendelea kuthibitisha kwamba tumesema yule alisetwa kule chini kuzimu, kwa hiyo alikuwa anaoperate, ile roho yake ilimpa, alipata nafasi ya kuoperate, lakini yeye yupo kule, na kule ndiko alikofuatwa, kule alikosetwa chini kule, ili kwenda kufanya mambo yote na kuyamaliza. Tutaendelea kuangalia hapo baada ya kumaliza Yesu kule chini ilikuwaje. Watu wanamdharau Kristo. Hivi unadhani kazi ya Kristo ni ndogo? Basi alipokwisha kuyamaliza yote, huyu Bwana Yesu Kristo, malaika aliwatokea wale waliokwenda kuliangalia kaburi lake na kuwaambia ya kwamba Yesu amefufuka, nanyi waambieni wanafunzi kuwa amewatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko mtamuona.
Na Yesu alipokwenda kule Galilaya, alipokutana na wanafunzi huko Galilaya, ndipo aliwaambia hivi. Tazama Mathayo 28:16-19, anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Unaelewa maana ya hilo neno mbinguni na duniani? It means mara ya kwanza palikuwa na mamlaka mbinguni tu, ndio ile niliyokuwa nasema ilikuwa ikitenda kazi kabla yake, lakini palihitaji mamlaka iwepo duniani. Aliposhuka sasa kule chini kupambana na shetani, ndipo akaibuka na mamlaka duniani. Kwa hiyo akawa na mamlaka sehemu zote, mbinguni na duniani. Yesu aliyanena hayo baada ya kuvipiga vita na kushinda mauti. Naam, sasa pana mamlaka mbinguni na duniani. Unasemaje sasa wewe uliyempokea Kristo? Hivi Kristo uliye naye ndani utadharau kwamba hafanyi kitu? Na kama hauoni mabadiliko, ujue bado hujampokea sawasawa. Tena amalizia kwa kusema hivi, mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa nini hakuwaagiza kusema enendeni mkafanye hivyo kabla ya ile mamlaka? Umeona, alipopambana na kuja na ile mamlaka akawaambia sasa kumekuwa mamlaka mbinguni na duniani, sasa enendeni, hali akijua kwamba wawapo ndani yao, nao watakapowahubiria watu na kuwaleta watu kwa Kristo, ile mamlaka inaingia ndani ya watu wanaolipokea neno, inaingia ndani ya watu wanaotubu. Kwa hiyo kila aliyeokoka na kumpokea Kristo anakuwa na ile mamlaka. Ndio maana aliyosema hayo baada ya kuwa amepata ile mamlaka. Kumbe alichokuwa anakifanya Yesu ni kwanza aende akaichukue ile mamlaka. Na kwa sababu hiyo hiyo niseme tu kwamba aliyefanyika mwanafunzi anapokea mamlaka ile ile ya Kristo mbinguni na duniani. Shetani hamtawali mpaka mwisho wa nyakati, yani mwisho wa dahari. Ndio maana mwanadamu anaweza akamwagiza malaika akafanya. Mwanadamu anaweza akaamuru kitu chochote kikafanyika kwa sababu anayo mamlaka. Lakini sio mamlaka tu tuzungumzayo, tukumbuke hilo neno. Ni yale mambo manne tuliyoyaona: wokovu, ufalme na hiyo mamlaka pamoja na nguvu. Ina maana hayo baada ya kuwa ameshinda huku ndiyo tunayoyapata sasa. Tunapata wokovu, ufalme, mamlaka ya Kristo na nguvu zinakuwa ndani yetu. Si mamlaka tu, narudia tena, ni kwamba unao ufalme unatembea nao, unazo nguvu unatembea nazo, kwa sababu tayari ameshashinda yeye aliyeahidiwa kutoka kipindi kile aliponenewa Yuda kwamba kwako atatoka mtawala, kwa kuwa umeshinda kwako atatoka mtawala. Tayari Kristo ameshashinda ili atawale. Lakini kama mtu akidumu katika dhambi, sharti akubali kutawaliwa. Naam, ni sharti akubali kutawaliwa na shetani. Hata akimkemea hata kimbia. Mtu huyo atakuwa ni nyumba ya kila mabaya, vifungo, laana, magonjwa, mateso ya kila aina, na mwisho wake ni jehanamu ya moto wenye kutisha, tena unaowaka milele. Okay, pana faida gani basi uteseke wakati huu na baadaye katika moto wa jehanamu? Pana faida gani wakati tunatambua kwamba Yesu alivipiga vita hata akashinda kwa ajili ya nafsi yako? Pana faida gani? Tubu dhambi ili Yesu akae ndani yako. So utakacho benefit sio kwamba tu utakuwa na mamlaka, ni kwamba ufalme uko ndani yako na Yesu ni karibu kuja. Once amekuja utaenda naye. Basi somo la urithi, ukuhani na utawala Tumelimalizia hapo. Sasa tutaingia katika safari ya yale mafundisho niliyosema kutoka dhambini kuelekea uzimani. Nimeshaanza kuyaandaa kwa sababu ni kitabu ambacho nilikuwa nimekwisha kiandika muda mrefu. Sasa nataka nikiwakilishe kwa njia ya clip kama ninavyofanya. Kwa hiyo jitahidi sana kufuatilia haya mafundisho, lakini nanena hivi sio tu usikie ili ufurahi kusema da nimefundishika. No, nia yangu mimi utende ili uingie ndani ya ufalme, kwa sababu yeye anayesikia na kutenda ndiye neno linamfaa. Ukisoma kwa habari za yule mpanzi aliyeondoka kupanda mbegu, anasema mbegu iliyoanguka katika udongo mzuri ndo mtu yule ambaye anasikia lile neno na kulitendea kazi, ambaye amelielewa vizuri. Kwa hiyo fanya hivyo. Mimi naitwa Heri Mwinjilisti. Namba zangu ni 0719983097. Nimeokolewa, niko Uamsho wa Kristo Tanzania, yani UWATA, ila naendesha hizi huduma kupitia media. Chombo chetu kinaitwa Mjue Mungu Media Mission 4M. Karibu, endelea kuwa pamoja nasi. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen.